Mara baada ya kuondoka Frank Rijkaard, ndipo mabosi wa timu hiyo ya Barcelona ikiongozwa na Joan Laporta akaona kwamba hawahitaji tena kwenda kusajili kocha sehemu nyingine, kwenda kuchukua kocha tena sehemu nyingine, kwa sababu walishafanya hivyo, lakini walikuwa hawana mwendelezo kwenye klabu ya Barcelona. Wakaona ni muda sahihi sasa umefika wa kumpandisha kocha ambaye alikuwa anakitumikia klabu yao ya vijana, akiwa anafundisha timu yao ya vijana, akatengeneza timu imara sana. Tunakumbuka msimu wake wa kwanza wa Pep Guardiola kuweza kuingia kama kocha wa timu ya Barcelona ilikuwa ni ule msimu wa mwaka 2007 2008 ambapo alianza kuijenga timu ya Barcelona, na tunakumbuka hapo ndio ile tic-tac ikaanza kuonekana vizuri katika timu ya Barcelona. Xavi, Andres Iniesta wakawa ni wachezaji muhimu sana kwenye ile falsafa ya Pep Guardiola ya tic-tac. Sasa ule mwaka 2007 2008 kuna baadhi ya mastaa wakaanza kuondoka kwenye timu hiyo. Tunaona Ronaldinho akaondoka akaenda kujiunga na AC Milan. Tunaona kuna wachezaji wengine kama kina Deco waliweza kuondoka. Msimu wa 2009 ule msimu wa 2008 kwanza walitolewa katika hatua ya nusu fainali katika mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya. Walitolewa na timu ya Manchester United, goli akifunga Paul Scholes dakika za mwanzoni mwanzoni kabisa, na mpaka mchezo unatamatika ndani ya dakika 90 ule mchezo wa nusu fainali Manchester United iliweza kushinda na kuweza kucheza fainali dhidi ya Chelsea. Kama tunakumbuka, fainali iliweza kuchezwa katika jiji la Moscow katika uwanja wa Luzhniki Stadium kule nchini Urusi. Baada ya hapo tunaona 2009 akaanza kuijenga timu yake kuweza kupandisha wachezaji ambao walikuwa kwenye ile academy ya La Masia. Tunamwona Sergio Busquets akapanda kwenye timu hiyo, akawa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kwenda kuidefine sasa ile tiki-taka, wameenda kuielezea vizuri falsafa ya Pep Guardiola ya tiki-taka.